Tunamshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia kumaliza salama msimu wa ligi kuu ya NBC 2024 2025. Mechi ya leo sisi Simba Sports Club dhidi ya Kagera Sugar ilikuwa ni mechi ya raundi ya 30, mechi ambayo inatamatisha msimu huu wa mashindano, msimu huu wa ligi kuu ya NBC kwa upande wa ligi kuu ya NBC. Mechi dhidi ya Kagera Sugar imekuwa ni mechi nzuri. Kagera Sugar pamoja na kwamba wameshuka daraja, lakini wameweza kutoa upinzani mkubwa, upinzani mzuri, na kila mmoja ameona kwa timu ambayo imeshuka daraja dhidi ya timu ambayo inashika nafasi za juu, tumeweza kutoka nao kupata ushindi wa bao 1-0. Maana yake ni kwamba mechi ilikuwa bora na mechi ilikuwa nzuri. Nachukua nafasi hii kuwapongeza Kagera Sugar kwa kuonesha kiwango kizuri. Nilichowapenda ni ile morali yao ya kwamba pamoja na kwamba wameshuka daraja, lakini hawakuja katika mchezo wa leo kuja kinyonge ya kwamba tumeshuka daraja hatuna cha kupoteza na vitu kama hivyo. Still wameonyesha upinzani mkubwa na mashabiki ambao wamekuja hapa uwanja wa KMC wamepata burudani kubwa kweli kweli. Nimpongeze kocha Juma Kaseja kwa kutengeneza timu na hatimaye kuonesha upinzani mkubwa, na mimi nichukue nafasi hii kumshauri Mwalimu Juma Kaseja. Sasa hivi nafahamu kwa uwezo aliouonesha akiwa na Kagera Sugar, ziko timu nyingi za ligi kuu ambazo zinamhitaji na zingependa wafanye naye kazi kwa msimu ujao. Mimi ni mshauri kama ataona inafaa abaki hapo hapo Kagera Sugar, pamoja na kwamba imeshuka daraja, lakini abaki na Kagera Sugar ili adhihirishe na aoneshe ubora wake. Lazima atengeneze sehemu, apate sehemu ya kutengeneza uaminifu, yani ile trust ndio kitu muhimu sana. Ni kweli Kagera Sugar imeshuka daraja, lakini huko huko daraja la kwanza anaweza kwenda na kuonesha kwamba yeye ni mwalimu mzuri, ni mwalimu bora, na ndani ya muda mfupi akairejesha Kagera Sugar kwenye ubora wake. Akifanikiwa kufanya hivyo, maana yake atakuwa ametengeneza imani na atakuwa amejiongezea thamani kubwa. Mwalimu Selemani Matola amewahi kufanya hivyo, amefundisha timu za madaraja ya chini, amefundisha wakati ule Geita Gold kabla haijapanda akaipandisha ikamwongezea thamani kubwa. Amefanya hivyo akiwa na Polisi Tanzania, amefanya hivyo akiwa na Lipuli. Kwa hiyo na yeye asivunjike moyo na wala asijihesabia kwamba ameishusha Kagera Sugar daraja. Yeye aamini ya kwamba ni mwalimu mzuri.